Basi tu mwambie ni mkombozi. Anaishi Bwana. Kwa magonjwa ninayoona, kwa magonjwa ninayopitia, anaishi Yesu. Najua tena Bwana, Mwokozi wa kila jambo Bwana. Anaishi Yesu. Najua maisha yangu, Mkombozi wangu wewe, anaishi Bwana. Mama yangu, mkombozi wa maisha yangu Bwana, anaishi baba yangu, wewe ni mfalme mkubwa, wewe ni Yesu anayefanya kazi kubwa Yesu, anaishi baba yangu, anaishi kila jambo wewe, anaishi baba yangu.
Tumpe Bwana sadaka makofi mazuri. Aliye na Biblia anisomee hicho kitabu, kama umepata nisomee hicho kitabu. Soma Kiswahili kilicho safi ili watu waweze kukuelewa na watu waweze kusikiza kile Mungu anazungumza. Hicho kitabu kinaandamana na kile kitabu kilikuwa cha mwanzo, vinashikana hivi. Hebu tuende sister.
Inaanza wapi?
19.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni Warumi 12 kuanzia 19 na nitasoma. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu.
Ndio.
Maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi.
Ndio.
Mimi nitalipa, anena Bwana.
Ndio.
20. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe.
Mwenye. Ndio. Ndio.
Maana ufanyapo hivyo
Unamtwika.
utampalia makaa ya moto kichwani pake.
Amen. Tumpe Bwana sadaka makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna mtu amenipata? Muombee mema. Huyo adui muombee mema, usikose kula naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usimuonyeshe eti sasa unajua yeye ndiye anakuroga. Usimuonyeshe, eh? Wanasema ukitaka kushika ndege huwezi enda ukiwa unapiga makelele, au utaguza, katatoroka. Hata kama kuna mtu anakupiga vita kazini, usimuonyeshe ubaya. Ukinunua lunch, mubaie lunch. Ukinunua soda, mwambie chukua soda, teremsha. Anateremsha akiwa na furaha, kumbe ni makaa unaasha juu yake. Haleluya.
Amina.
Amen.
Usionyeshe adui yako sasa unamjua yeye ndiye anakuroga, yeye ndiye anakuendea kinyume. Hata kama amefanya vile amefanya huyu mzee hivi, usimuonee ubaya. Maandiko inasema usilipishe kisasi. Wacha Mungu mwenyewe ajionanishe. Wacha Baba aliye juu mbinguni ajihakikishie, adhihirishe mambo yake, aonyeshe kuna Mungu mbinguni.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Mjue kitambo nimesikia nikiwa huko nyuma, wakati mama alikuwa anaongea, nikasikia sauti ikiniambia, hebu angalia kitabu cha Warumi 12 kinasema nini. Nilipofungua simu yangu pale nikaangalia, nikasikia ikiniambia usiwe mtu wa kulipisha kisasi. Kuna mambo mengine inaweza ikatendeka ukaangalia na macho na ukaiacha tu. Malipo ni hapa hapa tu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiwe mtu mgomvi.
Usiwe mtu wa kila saa eti, leo ndo kaka, wewe ndio unanifanyia nini sijui nini. Najua wewe ndio unanifanyia nini. Wachana na hiyo.